Sote kwa uso usiotiwa utaji,
Lakini sisi sote kwa uso usiotia utaji, yani uso usiofunikwa. Sisi hatujifuniki leo kwa sababu Roho wa Bwana yuko kila siku. Hatujifuniki leo kwa sababu Roho wa Bwana tunaye na tunatembea naye. Ehe, endelea.
tukiurudisha utukufu wa
I say, ni nyakati za kurudisha utukufu wa Bwana uliopotea kwenye maisha yako. Ni wakati wa kurudisha mamlaka ya Bwana iliyopotea kwenye maisha yako. Ni wakati wa kurudisha uso wa Bwana kwenye maisha yako. Ni nyakati tukiurudisha utukufu wa Bwana. Kumbe utukufu wa Bwana huwa unaondoka, na kama unaondoka, jukumu lako ni kurudisha ili urejee kwako. Na unaondokaje? Unaondoka kwa kumtenda Mungu dhambi. Unaondokaje? Ni kwa kumkaidi Roho wa Bwana. Unaondokaje? Ni kwa kukosa uaminifu mbele za Bwana. Lakini jioni ya leo urudishe utukufu wa Bwana, ya kwamba Mungu nakutaka kwa upya, ya kwamba Bwana ninautafuta kwa upya uso wako. Haleluya. Tukiutafuta utukufu wa Bwana, tukiutafuta utukufu wa Bwana. Sikiliza, kumbe Mungu anatafutwa, kumbe utukufu unatafutwa, kumbe utukufu unafuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipotafuta unanyamaza, usipotafuta unazima, na wewe unakuwa kama Musa, unafanya nini? Unajifunika. Lakini tunaurudisha, na tukishaurudisha huo utukufu tunakuwa tunaonekana ni watu wengine. Endelea Skola.
Tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo.
Sikiliza Biblia habari njema inavyosema, basi sisi sote ambao nyuso zetu hazikufunikwa tunaona kama katika kioo. Yaani tunajiona kwamba tumejaa nguvu za Bwana, tunajiona, tunajitazama kwamba tumejaa utukufu wa Bwana. Sikiliza, mtu aliyeokoka anajiona ya kwamba hapa sasa neema imepungua, hapa sasa mafuta yamepungua, hapa sasa mamlaka imepungua. Anajiona, na kwa sababu anajiona, anajitafuta, akishajitafuta anajipata, akishajipata anachukua maamuzi ya kwamba e Bwana rejesha. Haleluya. Ndio maana Habakuki alipojitazama kwenye kioo, alipotazama, alipoona ya kwamba utukufu aliotembea baba zake ni tofauti na anaotembea nao, akaanza kwa kusema, e Bwana fufua. Sikiliza nikwambie, watu waliokoka wanajiona, wanajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wanajitambua, wanajirejeza. Amina. Jioni ya leo jirejeze, jioni ya leo rejea, rejea kwenye utukufu, rejea kwenye uwezo wa Bwana, rejea, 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 rejea. Endelea Skola.
Tunabadilishwa
Aya ya tunabadilishwa, yani tunabadilishwa, tunakuwa ni watu wengine. Endelea.
Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Tunabadilishwa, tunafanana na mfano huo huo. Mfano gani? Ni mfano wa Mungu alivyo. Mungu ni moto, tunabadilishwa tunakuwa moto. Mungu ni utukufu, tunabadilishwa tunakuwa utukufu. Mungu ni mng'ao, tunabadilishwa tunakuwa mng'ao, tunafanana na huo mng'ao. Ndio maana mtu aliyejaa Roho anaonekana kwenye ulimwengu ya kwamba ni moto, ya kwamba ni utukufu, ya kwamba ni mtu aliyejaa uweza. Kwa nini? Unabadilishwa, unabadilishwa, unabadilishwa. Jioni ya leo badilishwa na Bwana. Jioni ya leo badilishwa na Mungu. Mungu na akubadilishe uwe kama mfano wa yeye alivyo. Mungu ni mwenye nguvu. Jioni ya leo badilishwa, uwe ni mtu mwenye nguvu.
Mungu ni moto. Jioni ya leo badilishwa, uwe ni mtu mwenye mng'ao sawa sawa na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi ni sura ya Bwana, sisi ni sura ya Bwana. Tunakuwaje sura ya Bwana? Ni pale tunapobadilishwa, ni pale tunapogeuzwa, ni pale tunapopinduliwa, tunapofanana na huo huo. Sikiliza, endelea, endelea.
Toka utukufu hata utukufu.
Sikiliza, kumbe pana utukufu hadi utukufu. Kumbe mtu wa Mungu haitakiwi uwe kama ulivyokuwa jana. Jana mwingine, leo mwingine, kesho mwingine. Wewe ni wa kila siku kubadilika. Hautembei na upako wa jana, hautembei na upako wa leo, hautembei na utukufu wa leo. Unatembea na utukufu wa kila siku, unabadilishwa utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Jioni ya leo ni utukufu hadi utukufu. Ulicha jana sawa, lakini leo ni zaidi ya jana. Ulipokea jana sawa, lakini leo ni zaidi ya jana. Ni utukufu hadi utukufu. Badilishwa uwe mfano wa Bwana kwa utukufu hadi utukufu, yani kwa nguvu nyingi zaidi. Yanaposema.